Mbele zako ninainama, mbele zako ninainama. Ewe Baba, ewe Baba, ewe Baba, Baba, ewe Yesu, Yesu, ewe Yesu, ewe Yesu, ewe Yahweh, mbele zako To give you glory. We are here to honor you. We are here to give you glory. We are here to honor you. We are here. We are here. Oh, we are here to honor you. We are here to give you glory. We are here to honor you. We are here to give you glory. We are here to honor you. We are here. Lord, we are here. Lord, we are here. We are here. Jesus, we are here. Lord, we are here. Oh, we are here. We are here. Baba, tuko hapa. Oh, tuko hapa Baba. Yesu, tuko hapa. Tuko hapa. Yesu, tuko hapa. Tuko hapa Baba. Oh, tuko hapa. Tuko hapa. Baba, tuko hapa. Baba, tuko hapa. Tuko hapa. Tuko hapa. Tuko hapa kukupa sifa. Tuko hapa kukuabudu. Tuko hapa kukupa sifa. Tuko hapa kukuabudu. Tuko hapa. Oh, tuko hapa. Baba, tuko hapa. Tuko hapa. Baba, tuko hapa. Milele na milele. Unastahili kupewa sifa. Tuko hapa. Baba, tuko hapa. Tumekuja kukupa sifa zote Baba. Tuko hapa, tuko hapa. Wastahili sifa na heshima Baba. Tumekuja kukupa sifa, Bwana wa majeshi. Oh, Baba, tuko hapa. Baba, Baba, Baba. Pokea sifa zote.
Celebrate you. We are here to honor you. We are here to give you glory. We are here to honor you. We are here. We are here, Lord. Redeemer, we are here. We are here. Savior, we are here to say that you are worthy of our love. We are here to lift you higher. We are here. Today we celebrate you. We say that you are holy. Oh, you are here. We are here. Utukufu upewe Baba. Utukufu upewe Baba. Utukufu upewe Yesu. Sifa ni zako. Utukufu upewe Yesu. Utukufu upewe Yesu. Utukufu upewe Yesu. Sifa ni zako. Utukufu takupa utukufu, takupa utukufu, sifa takupa utukufu, takupa utukufu, oh, utukufu, sifa, pokea utukufu, pokea utukufu Baba, pokea utukufu Baba, sifa, oh, na heshima, na heshima, oh, utukufu, sifa, pokea utukufu, Bwana wa mabwana, utukufu, sifa na heshima upewe Baba, utukufu upewe Yesu, utukufu upewe Yesu, sifa ni zako, utukufu, utukufu, pokea utukufu, sifa, pokea utukufu, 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 pokea utukufu, sifa, Utukufu ni zako Bwana, heshima upewe Baba, utukufu upewe Baba, sifa ni zako, utukufu pokea utukufu Baba, utukufu Yesu. Jesus, how excellent is your holy name. Jesus, Jesus, how excellent is your holy name. Jesus, Jesus, how beautiful is your holy name. Jesus, oh Savior, how beautiful is your holy name. Jesus, my Redeemer, my Healer, how excellent is your holy name. Jesus, Jesus, you are able, you are able. How excellent is your holy name. Jesus, Jesus, my Redeemer, my Comforter, how excellent is your holy name. Jesus, Jesus, we lift you higher, we lift you higher. How beautiful is your holy name. Jesus, Jesus, Jesus. Excellent. We celebrate you, we celebrate you. How excellent is your holy name. Oh, Jesus, Jesus. We celebrate you, our healer. How excellent is your holy name. Oh, Jesus, excellent. Our Savior, our Redeemer, how excellent is your holy name. Jesus, we are here to celebrate you. How excellent is your holy name. Jesus, Jesus, excellent.
Watu wa Mbale, the people of Mbale, we want to thank God so much
Watu wa Mbale, nataka kumshukuru Bwana sana
for this wonderful day,
kwa ajili ya siku hii ya kupendeza,
for this wonderful evening,
kwa ajili ya adhuhuri hii ya kupendeza
that we can celebrate the power of the Lord
ambayo tunaweza kusherehekea nguvu za Bwana
and the eternal gospel
na injili ya milele
that was preached at the cross
ambayo ilihubiriwa msalabani
and at the blood of Jesus.
na damu ya Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
So I want to welcome everybody
Kwa hivyo ninataka kukaribisheni kila mmoja
that we may move closer
ili tukaweze kusonga karibu,
so that we may return to Jesus Christ
ili tukaweze kumrudia Yesu Kristo kupitia toba.
through repentance. There is only one route to heaven.
Kuna njia moja tu kuelekea mbinguni.
There is only one route to make us move closer to Jesus.
Kuna njia moja tu ambayo inaweza kutujongea karibu na Yesu,
And it is called repentance, because Jesus died at the cross,
na inaitwa toba, kwa sababu Yesu alikufa msalabani
that through his blood
ili kupitia damu yake
that we are worshiping and celebrating today,
ambayo tunaiabudu na kusherehekea leo,
that through it we may move closer to God.
ili kupitia kwayo tukaweze kujongea karibu na Mungu.
So the blood is repentance,
Kwa hivyo damu ni toba,
the cross is repentance,
msalaba ni toba,
and the death of Christ is repentance.
na kifo cha Kristo ni toba.
So let us move closer.
Kwa hivyo wacha tukaribie karibu,
And even wherever you are in your business,
hata popote ulipo katika biashara zako,
the Messiah is coming.
Mesia anarudi.
That is something that we cannot debate.
Hiyo ni jambo ambayo hatuwezi kutilia mjadala,
And the signs are very clear.
na ishara ziko dhahiri.
We cannot sit down and start reading the newspaper
Hatuwezi keti chini na kuweza kusoma gazeti
or sit down and look at the news,
ama tuketi chini tukaangalia taarifa,
because the signs are very clear
kwa sababu ishara ziko dhahiri
that the things of this world will come to an end.
ya kwamba vitu ya dunia hii vitafika mwisho.
Everything on this earth has an expiry date.
Kila kitu katika dunia hii kiko na mwisho,
It has the beginning and it has a sure end.
iko na mwanzo na iko na hakikisho ya mwisho.
The only thing that has no beginning and has no end,
Kitu kipekee ambayo haina mwanzo wala mwisho
it is the eternity of God.
ni umilele wa Mungu.
And that is why we are here.
Ndio maana tuko hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
If it is a car, it has a manufacture date.
Kama ni gari ina siku ya kuundwa,
And then the following day, it is already an old vehicle.
alafu siku inayofuata ni gari mzee tayari.
Hallelujah.
Haleluya.
If you are a youth today,
Kama ulikuwa kijana leo,
tomorrow you will be older than today.
kesho utakuwa mzee zaidi kuliko leo,
And very soon you will meet your expiry date.
na hivi karibuni utakutana na siku yako ya kukaribia mwisho.
If you are in a good job like mine,
Kama uko katika kazi mzuri kama yangu,
then they always remind you that your retirement age is coming
kila mara unakumbusha ya kwamba siku ya kustaafu inajongea
on your payslip.
katika payslip yako.
Payslip. Hallelujah.
Haleluya.
To show that everything on this earth has an end.
Kuonyesha kwamba kila kitu katika dunia hii kiko na mwisho,
But the only thing that does not have an end
lakini kitu moja ambaye haina mwisho
is the eternity of God.
ni umilele wa Mungu,
Because God is eternal.
kwa sababu Mungu ni wa milele.
We do not know where he began from,
Hatujui mahali alipoanzia
and we don't know where he is headed.
na hatujui anakoelekea.
Hallelujah.
Haleluya.
That is why we are confidently here
Ndio maana tuko na ujasiri hapa
to give our lives to Jesus Christ.
kupeana maisha yetu kwa Bwana Yesu Kristo.
So everybody, everywhere, wherever you are in your business,
Kila mtu mahali kokote uliko katika biashara zako,
you can lift up your hands
unaweza kuinua mikono yako juu,
and then repeat this prayer.
alafu karudie ombi hili.
Let us say, Mighty Jesus,
Baba Mkuu,
today
leo
I come before you
ninakuja mbele zako
in repentance.
katika toba.
I turn away from all my sins
Ninageuka kutoka kwenye dhambi zangu zote
and I give you my life
na ninakupa maisha yangu
that you may wash away my sins.
ili ukaweze kuosha dhambi zangu.
Write my name
Andika jina langu
in the Lamb's book of life.
katika kitabu cha uzima.
May I die to sin
Naomba nikafe katika dhambi
that I may live unto righteousness.
ili nikaweze kuishi katika haki.
In the mighty name of Jesus,
Katika jina kuu la Yesu
I pray and I believe.
ninaomba na kuamini.
Say amen.
Sema amina.
Let us pray.
Wacha na tukaombe.
Father, in the mighty name of Jesus,
Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo,
may your mighty Holy Spirit
na Roho wako mkuu mtakatifu
come upon everyone
aje kwa kila mmoja
who has said this prayer
ambaye amesema hili ombi,
and help them to discover
na uwasaidie kutambua
their sinful nature
utu wao wa dhambi,
and that they may understand your righteousness
ili wakaweze kuelewa uhaki wako na wageuke kutoka kwa dhambi.
and turn away from sin. Give them strength to walk in holiness.
Wape nguvu ya kutembea katika utakatifu katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus, I pray and believe.
Nimeomba na kuamini.
Amen.
Amina.
We can continue in worship
Tunaweza kuendelea katika ibada katika jina kuu la Yesu.
in the mighty name of Jesus. Amen.
By the power of the blood, by the power of the blood, I will never be the same.
Amina.
I will never be
To Jesus.
Mtupigie Yesu makofi.
Somebody clap to Jesus. Somebody celebrate Jesus.
Mtu msherekee Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
What a blessed opportunity.
Tunuku ya kubarikiwa kiwango gani?
Oh, Mama was Roda. What a blessed opportunity
Ni fursa kuu kiasi gani
that we can worship Jesus in the town of Mbale.
ambapo tunaweza mwabudu Yesu katika mji huu wa Mbale.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to thank the Lord so much
Nataka nimshukuru Bwana sana
that you people have joined us in this worship.
ya kwamba nyinyi watu mmeungana nasi katika ibada hii.
Hallelujah.
Haleluya.
And we want to announce to you
Na tunataka tuwatangazieni
that every Friday
ya kwamba kila Ijumaa tuko hapa.
we are here. Hallelujah.
Haleluya.
So you don't need to look for any other place.
Kwa hivyo haipasi utafute mahali penginepo.
We welcome you so much.
Tunawakaribisheni sana.
But because of time, I want us to finish it here.
Lakini kwa ajili ya muda nataka tumalizie hapa.
But I want to lead everybody to Jesus.
Lakini nataka nimuongoze kila mmoja kwa Yesu.
Just by this worship here,
Kupitia tu kwa ibada hii hapa,
the Lord ministers to people.
Bwana huhudumia watu.
I don't know how you came.
Sijui jinsi ulivyokuja.
Maybe you came with your own challenges,
Labda ulikuja na changamoto zako binafsi, ukiwa na kuteseka ndani mwako.
with your own worries, maybe cares and worries of this life.
Labda ukiwa na changamoto za maisha haya.
After worshiping Jesus, it is very important to give your life to Jesus.
Baada ya kumwabudu Yesu, ni muhimu sana kupeana maisha yako kwa Yesu.
I know you may be going to church.
Najua ndivyo unaenda kanisani, huenda unaenda kanisani mwako, lakini nataka nikupe fursa kumrudia Yesu,
You may be going to your church. But I want to give you an opportunity to return to Jesus, to renew your salvation, and then we will pray together.
kuisha wokovu wako, alafu tutaomba pamoja.
I will pray with you.
Nitaomba pamoja nawe.
So wherever you are, just lift up your hands.
Kwa hivyo popote ulipo, inua tu mikono zako.
If you can make a step and move here
Kama unaweza songa hapa mbele ili tukapata kushukuru Bwana pamoja nawe, na tutaomba pamoja nawe.
so that we thank God with you, then we will pray with you. I want to invite you to move here.
Nataka niwaalike msonge hapa mbele.
I see they are moving. Somebody can help that one to move here.
Naweza kuona kwamba wanasonga, mtu anaweza msaidia wasonge hapa mbele.
Even my brothers here, come and receive Jesus. I will pray with you. Welcome so much.
Hata ndugu zangu songeni hapa mbele, tutaomba pamoja nanyi.
Somebody clap to Jesus.
Mtupigie Yesu makofi.
Even my brothers from the other side, I want to welcome you.
Hata upande ule mwingine ninawakaribisheni.
Somebody talk to them. Pastor Kennedy, talk to them.
Mtu nena pamoja nao.
Pastor Kennedy, invite those brethren there also.
Nena pamoja nao, kawaalike mahali hapa.
Please come. Come and receive Jesus.
Tafadhali njooni mpokee Yesu.
Don't fear. Yes, wanakuja.
Msiogope.
Pigia Yesu makofi.
Haleluya.
Somebody clap to Jesus.
Mtupigie Yesu makofi.
Mbale is returning to Jesus.
Mbale inamrudia Yesu.
They are coming, they are coming, they are coming.
Wanakuja, wanakuja, wanakuja.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
Thank you so much for coming to receive Jesus.
Asanteni sana kuja kumpokea Yesu.
I want to assure you that your life will never be the same again.
Nataka niwahakikishieni ya kwamba maisha yenu hayatabakia sawia tena, kwa sababu
Because I see, like my brother, you've just left your work, you've come to receive Jesus.
naona tu kama ndugu yangu ametoka tu kwa kazi na amekuja kumpokea Yesu.
The Lord will remember you.
Bwana atakukumbuka.
Just lift up your hands.
Inua tu mikono zako juu.
Even if you're in your shop there,
Hata kama uko katika duka lako mahali pale
and maybe you have not closed your shop, you can receive Jesus with us here.
na labda hujafunga duka lako, unaweza pokea Yesu pamoja nasi hapa.
I want you to repeat this prayer in Kiswahili.
Nataka urudie ombi hili katika lugha ya Kiswahili.
Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu, siku ya leo
siku ya leo ninajisalimisha kwako,
ninajisalimisha kwako,
nami ninatubu
nami ninatubu
dhambi zangu zote,
dhambi zangu zote,
dhambi nilizotenda
dhambi nilizotenda kwa kujua na kwa kutojua,
kwa kujua na kwa kutojua, na kuomba unisamehe.
na kuomba unisamehe.
E Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu, ninakuomba
ninakuomba futa jina langu kutoka kwa vitabu
futa jina langu kutoka kwa vitabu vya mauti
vya mauti na uliandike jina langu
na uliandike jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele.
kwa kitabu cha uzima wa milele. Siku ya leo namkataa shetani
Siku ya leo namkataa
Nami ninakukubali Yesu
Nami nakukubali Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakiri kwa kinywa changu
Ninakiri kwa kinywa changu
na kuamini kwa moyo wangu
na kuamini kwa moyo wangu
ya kwamba jioni ya leo
ya kwamba jioni ya leo mimi nimeokoka.
mimi nimeokoka. Somebody clap to Jesus.
Tupigie Yesu makofi.
I want to pray with you.
Nataka niombe pamoja nanyi.
I don't know where Cyrus Sira is. I want to pray with you.
Nataka niombe pamoja nanyi.
Hallelujah. Just lift up your hands.
Hallelujah. Inua tu mikono zako juu.
Is somebody understanding what I'm saying? Overseer Onguko, I hope you're understanding. Somebody lift up your hands all over.
Mtu inua mikono zako popote ulipo.
Thank you so much for being sensitive. Lift up your hands everywhere
Inua mikono zako popote ulipo na ufumbe macho yako.
and close your eyes. I want to pray with you.
Nataka niombe pamoja nanyi.
Whatever situation you are having, the Lord will help you.
Hali yoyote ile ambayo uko nayo, Bwana atakusaidia.
Father, in the mighty name of Jesus,
Baba, katika jina kuu la Yesu, hawa ni watu wako.
these are your people. When we come to worship here at your instruction, here in Mbale, you have touched the hearts of these ones here,
Tulipokuja kuabudu hapa kwa ajili ya maagizo yako hapa Mbale, umeguza mioyo za hawa hapa
and they have stepped forward to receive you.
na wamesonga mbele kukupokea wewe.
Mighty Father, these people here, they have their own challenges, they have their own fears, they have their own needs.
Baba mkuu, hawa watu hapa wako na changamoto zao, wako na mahitaji yao, wako na mahitaji yao, lakini leo
But today, I submit them to you as I ask you, my Father, that you may remember them, that you may stretch forth your mighty arm
nawasalimisha kwako. Ninavyokuomba Baba ya kwamba ukawakumbuke, ya kwamba ukanyosha mkono wako mkuu na kuguza maisha yao na kuleta wokovu na kuleta ukombozi na kuleta uponyaji na kuleta urejesho.
and touch their lives and bring salvation and bring deliverance and bring healing and bring restoration. I speak the blood of Jesus into the lives of these people.
Na nena damu ya Yesu katika maisha ya hawa wapendwa, ya kwamba Baba utakumbuka watu hawa.
The Lord, you will remember these people. Thank you because of their lives and every person who is listening to this prayer, that you will remember them and help them in the mighty name of Jesus.
Asante kwa ajili ya maisha yao na kila mmoja ambaye anasikiza ombi hili, ya kwamba utawakumbuka na kuwasaidia katika jina kuu la Yesu.
We thank you, Lord. We give you glory and we honor you.
Tunakushukuru Bwana, tunakupa utukufu na tunakuheshimu.
I bless their lives as they go, that you will fight for them in the mighty name of Jesus.
Na bariki maisha yao wanavyoenda, ya kwamba utawapigania katika jina kuu la Yesu tumeomba, amina.
We have prayed. Amen. The Lord bless you.
Bwana wabariki, Bwana wabariki sana.
The Lord bless you so much. Allow me to greet you.
Niruhusu niwasalimie.
And then there is this pastor here.
Alafu kuna mchungaji huyu hapa, hakikisheni mmenena pamoja naye.
Make sure you talk to him. Welcome so much in the mighty name of Jesus.
Karibuni sana katika jina kuu la Yesu.
Thank you so much for coming to worship with us.
Asanteni sana kuja kuabudu pamoja nasi.
Yes, simama tu hapo, simama tu hapo usiende. Huyo mchungaji ataongea na nyinyi kwa dakika mbili tu. Thank you so much for coming.
Asanteni sana kwa kukuja.
Somebody is helping Overseer Kulale here.
Mtu anasaidia mchungaji Kulali pale, mwangalizi Kulali pale.
Overseer Okanga ameenda. Please just talk to them.
Nena tu pamoja nao, ukawatie moyo.
Encourage them. You will give him your number.
Watakupa nambari zao za simu, utashiriki pamoja nao.
We will fellowship with you. I want to announce
Nataka nitangaze
that even as they talk to them
ya kwamba hata wanaponena pamoja na wao siku ya Jumapili, Jumapili ambayo inakuja,
on Sunday, this coming Sunday, we have a very powerful service here at the main altar
tuko na ibada kubwa sana pale katika madhabahu makuu
for the entire county of Vihiga.
kwa ajili ya jimbo nzima la Vihiga,
Here at the Vihiga main altar.
hapo katika madhabahu makuu ya Vihiga.
If you know where Bridge Academy is,
Kama ukijua mahali tulipo na shule ya Ubridge,
there is where the church is.
pale ndipo kanisa letu lilipo.
All people will be gathering
Watu wote watakuwa wanakusanyika kutoka Luanda, Hamisi, Emuhaya, Sabatia.
all the way from Luanda, Hamisi, Emuhaya, Sabatia. All roads are leading to Bridge Academy, where our church is there.
Njia zote zinaelekea karibu na shule ya Bridge, mahali ambapo kanisa letu lilipo.
So this worship will also be there.
Kwa hivyo hii ibada itakuwepo mahali pale.
I want to invite you to come and worship with us.
Nataka niwakaribisheni muje mwabudu pamoja nasi.
The Lord bless you so much.
Bwana wabariki sana.
The Lord Bless you.
Bwana wabariki.
Even as we finalize and even as we finish and go, may the Lord keep you.
Hata tunapomalizia, hata tunapomalizia na kwenda, Bwana awaweke.
Amen.
Amina.
I will never be the same. I will never be the same. I will never be the same. I will never. I am
Waabuduo wote, kesho tunakuwa na ibada, tunakuwa na mkesha. Siku ya kesho waabuduo wote tunakutana jioni kwa ajili ya mkesha kwenye madhabahu makuu pale.